Jana tuliona former president ambaye ni tajiri sana hii Kenya. Uhuru Kenyatta amezaliwa kwa pesa, ni mtu amelelewa kwa pesa, ameoga pesa, kila kitu yake ni pesa, zile mashati anavaa ni pesa, zile masaa anavaa ni pesa, halali njaa, ajui njaa ni nini, kwa sababu amezaliwa wapi? State House. Uhuru Kenyatta sio mjinga kukuja kwa social media kuambia vijana wa Gen Z, fightieni haki yenu. Uhuru si mjinga. Uhuru Kenyatta si mjinga. Mimi nawashua ya kwamba Uhuru Kenyatta, narudia, Uhuru Kenyatta si mjinga. Mimi nilikuwa nimechukia Uhuru Kenyatta sana, lakini ile kitu aliongea jana ya kwamba anasema kuna watu wengine sijui wameogopa, sijui wamefanya nini, fightieni haki yenu. Gen Z, fanyeni hiyo kazi na sisi tuko nyuma yenu. Uhuru Kenyatta si mjinga. Uhuru ameangalia ground, akaona ground si mzuri. Na mimi nataka niseme lazima sisi vijana tukuwe na stand. Raila Odinga kwenda AU, hiyo ni benefit ya Afrika, sio benefit ya Kenya peke yake. Hiyo ni benefit ya Afrika mzima. Baba tunamuombea, na mimi nasema, narudia, mimi kama Nuru Okanga nikiamuka asubuhi nasema baba apate AU, usiku baba apate AU. But haimaanishi mimi kama Nuru Okanga ati baba akienda AU niamuka asubuhi mimi niende nivotie Ruto. Nitakuwa mjinga sana, nitakuwa mjinga wa mwisho, nitakuwa mjinga yani afadhali hata nikufe nitoke Kenya, kwa sababu sijui ni nini naendelea Kenya. Hii maisha ambayo iko, mimi niende nipigie Ruto ati kwa sababu Raila ameenda AU. Yani mimi nitakuwa useless kiwango gani? Nijipige kichwa mimi, nipigie Ruto kura mimi, nijipige, nijitafutie hii kichwa, nijue kama iko sawa, na niende hospitali, niende nivotie Ruto, Ruto niende nimvotie. Nitakuwa mjinga mimi, nijipige kichwa hivi, nijikute nimepigia Ruto. Na unaangalia upande wa afya imeharibika, education imeharibika. Unajua mimi wacha niwaambie Wakenya, in future miaka 2 Ruto akirudi kwa kiti, kuna wazazi wanakosa kusomesha watoto. Angalia hii masomo ya CBC grade 7. Nimekuwa nyumbani grade 7, walimu wameandika vitabu ni kama mtoto anaenda secondary form 4 ama form 2, na ako grade 7, ako grade 6, ako grade 4. Mimi nataka niwaambie Wakenya, na Wakenya si wajinga. Baba, all the best in AU. Ruto, Sugoi. Wanasema ya kwamba ati wao Kalonzo hawezi toa Ruto, ati ile timu yuko weak, ati Kalonzo sijui Eugene. Sio Kalonzo anatoa Ruto kwa kiti, ni Wakenya wanatoa Ruto. Wakenya ndio wataamuka asubuhi kwenda kusema enough is enough. Enough is enough. Wakenya wenyewe wamechoka upande wa afya, upande wa education, kila mahali, kila mtu amechoka. Walimu pia wamechoka, maaskari wamechoka. Mimi nataka niseme ya kwamba Uhuru Kenyatta the best, kwa sababu sisi hatuwezi kaa kwa nje ya udikteta. Narudia ya kwamba baba aende AU, sawa, akose kwenda sawa, lakini Ruto must go home. Upende usipende, ulie usilie. Wewe ambao unasema ati Raila akiingia AU ati Ruto ataingia, my friend, utatapika kwa nyumba yako na hata utakuwa mwendazimu. Mimi siwezi pigia Ruto kura. Hata kuna watu wengine kule Nyanza hawawezi pigia Ruto. Kwani mimi nauliza venye SHA inaharibika hapa Nairobi Kenyatta, kwani Nyanza hakuna SHA? Hakuna wale wazazi wamelipa SHA inasumbua? Alafu unakuja kutuambia ati hii timu haiwezi toa Ruto, ati ni waoga. My friend, sisi tumejipanga na tuko sawa na tuko na Natembeya, Matiang'i, Okiya Omtatah, Eugene Wamalwa, George Wajackoyah, striker wetu ni Stephen Kalonzo Musyoka, Nuru Okanga ni stopper. Unapita unaenda wapi? Na mimi niko na kazi kubwa sana kwa sababu mimi na Mark Faruk na Mark Ruto. Niko na kazi kubwa. Stopper. Usiniambie mimi hii akili yangu ni kubwa na lazima Ruto aende nyumbani. Wewe jipange panga hapo, ukipiga mdomo ati Ruto ataingia ati 10 yake. Wewe hujui ile kitu naongea. Juu kule watu wanaumia na wewe unasema ati Ruto miaka 10. Bwana, vijana tujipange na tukue na stand, tukue na msimamo.
Kama kitu ni mbaya, sema ni mbaya. Juu hakuna maisha mzuri kwangu kwa upinzani na kwa opposition, kila mtu anaumia, na hatuwezi bembeleza Ruto. Ruto lazima uende nyumbani. Raila aende AU akose kwenda, wewe fanya juhudi Raila aende AU, alafu wewe ukuje uende nyumbani. Hakuna biashara ingine tuko na wewe na tumemaliza. Thank you very much.